Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo kila sababu ya kumwendelea kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa akitupigania katika maisha yetu. Tunamshukuru sana kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi katika mfululizo wa masomo haya na mahubiri haya yaliyobeba ujumbe unaosema usiogope kurudi nyumbani. Tumekuwa pamoja nanyi kwa mafundisho sasa 15 na leo ni la 16. Tutajifunza kuwa Yesu yuko mbinguni. Yesu ambaye tumemnadi katika mafundisho haya yuko mbinguni. Na fungu letu elekezi na tukapatikana katika Matendo sura ya kwanza mstari wa 9, wa 10 na ule wa 11. Tuombe. Baba na Mwokozi wetu, tunasema asante, umekuwa pamoja nasi. Tuko mbele zako tena, tunajifunza juu ya somo hili linaloonyesha jinsi ulivyo mbinguni. Tunahitaji tuamini kwamba uko mbinguni, maana tutajifunza mbele kwamba utakuja tena, ili tuwe tayari kukupokea utakapokuja tena. Pia tutajifunza ya kwamba hujachelewa, tunakusubiri, tunakusubiri uje. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Yesu yuko mbinguni. Yesu yuko mbinguni. Yesu alizaliwa hapa duniani, akakua, akawa mtu mzima na baadaye akapaa kwenda mbinguni, kama tunavyosoma katika Matendo 1 mstari wa 9 na ule wa 10 na wa 11. Ukirudi nyuma kidogo katika mstari wa 8, Yesu anasema maneno magumu mazito. Anasema kisha mtapokea nguvu mtakapokwisha kupokea huyo Roho Mtakatifu. Alipokwisha kusema maneno haya, akaanza kupaa, akaenda mbinguni. Na hivyo alivyokwenda mbinguni ndivyo atakavyokuja tena. Yesu hakwenda na gari, hakwenda kwa kujificha. Aliondoka watu wakiwa wanamuona, akapaa, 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 mawingu yakampokea, akaenda mbinguni na ameketi mkono wa kuume wa Baba yake. Ndipo alipofikia. Na baada ya hapo ameingia patakatifu pa patakatifu mno kwa kazi moja ya ukuhani na kuniombea na kukuombea na kukutetea. Yesu yuko mbinguni. Yuko mbinguni, hakuna shaka yoyote, ni swala la uhakika, na ameahidi atarudi tena. Yesu ameahidi atarudi tena. Kwa nini hajarudi? Kwa nini hajarudi? Takriban miaka 2000 sasa tangu Yesu aondoke. Kwa nini hajarudi? Yesu hajachelewa. Yesu hajachelewa kurudi. Shida iko kwangu na kwako. Tukibadilika tu, tukafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, Yesu anarudi. Yesu hajarudi kwa sababu anakuvumilia. Yesu hajarudi kwa sababu ananivumilia. Yesu anakupenda. Yesu ananipenda. Hapendi mmoja wetu apotee. Na ndio maana Yesu bado hajarudi. Tufanye haraka, kwa sababu hata hivyo kuna mwisho wa uvumilivu. Mwisho ule wa uvumilivu utakapofika, Yesu atakuja tu, kama ilivyokuwa kuzaliwa kwake. Sana wakati ulipofika wa kuzaliwa, Yesu alizaliwa. Na hata viongozi wa dini walikuwa hekaluni, walikuwa wanaendelea na ibada, walikuwa wanaendelea na shughuli za hekalu, na hata hawakujua kama Yesu amezaliwa. Inahitaji hekima, inahitaji kuelewa, inahitaji kukaa miguuni pa Kristo, kujua ya kwamba anakuja tena, na kujua ya kwamba dalili za kuja kwake ni kama zimekwisha. Na dalili hizi zipo katika kitabu cha Mathayo sura ya 24. Ukisoma Mathayo 24 yote inaonyesha dalili za kuja kwake. Anasema msidanganyike. Katika kitabu cha Luka anasema msidanganyike. Lazima haya yatokee kwanza, na hapo ndipo atakuja. Akija atafanya nini? Anakuja tu kuchukua walio tayari. Utakuwepo. Utakuwepo. Kwenda mbinguni sio sawa na kwenda katika maeneo tuliyoyazoea. Sio swala la kwenda katika maeneo ambayo tunayapenda. Mbinguni panahitaji maandalizi yaliyo sahihi ya kujikana nafsi na kujitoa na kuhakikisha ya kwamba dhambi haihitaji tena katika maisha yako.
Unawezekana ukatamani sana kwenda mbinguni. Inawezekana unatamani hata sasa kwenda mbinguni, lakini hujachukua hatua. Ni kama vile ambavyo wako watu wa Tanzania wengi tu wanatamani kwenda nchi za Ulaya, kwenda Marekani, kwenda wapi na wapi. Unaweza ukatamani mpaka kufa na hatimaye uwe hujawahi kufika katika nchi hizi, kwa sababu lazima uchukue hatua. Na swala la mbinguni, kwenda mbinguni, ni lazima tuchukue hatua, hatua za dhati, hatua ambazo haziangalii kwamba ndugu wanasemaje, marafiki wanasemaje, majirani wanasemaje, viongozi wangu au wakwako wa kiroho wanasemaje. Ni swala la kuchukua maamuzi, kwa sababu hata hao wasipofanya maamuzi makubwa ni miongoni mwa watakaobaki. Yesu akija hakutakuwa na mahakama, hakutakuwa na kujadiliana, ni kuondoka na kwenda nyumbani. Tukifika nyumbani tutakumbukana. Unajua, wako wengi ambao tutakumbukana tutakapofika nyumbani. Na nikutie moyo, utanikumbuka ukinikuta nyumbani. Nitakukumbuka ni kama ninakufahamu nikikukuta nyumbani. Tutakumbukana jinsi ambavyo tulitiana moyo katika safari hii. Tutakumbukana jinsi ambavyo tulipeana msisitizo kwamba tusibaki jamani, tuhakikishe habaki mtu. Tutakumbukana tutakapofika nyumbani. Dhambi haitapata nafasi tena pale. Mungu hataruhusu tena dhambi iibuke tena. Tutaishi maisha ya raha milele na milele na milele zote. Tutakaa pamoja na Kristo kule juu mbinguni. Hakuna kifo wala kilio kule nyumbani Yesu aliko. Yesu yuko mbinguni, mahali salama, na anakuja kutuchukua tena. Hakuna magonjwa wala makaburi au sehemu za kuzikia watu. Kule mbinguni hakuna. Kule Yesu aliko, kule ambako anatuandalia makao, kule ambako alisema nakwenda kuandalieni makao na nitarudi tena niwachukueni kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Hapo ndipo Yesu alipo, ndipo tunapohitaji kwenda. Usiogope, Yesu anakuja tena. Usiogope, Yesu anakuja tena. Usiogope kurudi nyumbani. Usiogope, usiogope. Karibu tujifunze zaidi. Kata shauri leo ya kuamua kwamba mimi nakwenda nyumbani. Ukisoma Biblia hii na kusikiliza sauti ya Mungu, maana hii ndio sauti ya Mungu. Mwanzoni miaka ya baba zetu na mababu zetu waliotangulia, akina Musa, akina Daudi, akina Ibrahimu, wakati mwingine Mungu alisema uso kwa uso. Leo anasema nasi kwa kupitia neno. Ukikata shauri kupitia neno hili, ukasikiliza Mungu anasema nini kupitia neno hili, tutakutana katika ufalme wa Mungu. Jipe nguvu, jipe moyo. Karibu tujifunze zaidi. Karibu katika maombi na maombezi. Tuko tayari kukufikia. Namba za simu zetu zinazopita, wasiliana nasi. Hata sasa tuko tayari kukusikiliza. Wasiliana nasi, tuma ujumbe, piga simu, tukusikilize, tujifunze zaidi, tujiandae kukutana nyumbani. Tuko tayari kukufikia. Tuko tayari kwa ajili ya maombi na maombezi. Hata sasa tunakuombea. Hata sasa tunakuombea. Mungu ajifunue zaidi. Najua unapita katika kipindi kigumu. Najua unakutana na maswali magumu. Najua unapita katika kipindi kigumu. Nikupe tumaini, yuko Yesu anayesikia. Yuko Roho Mtakatifu atakayekufunulia. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ni ombi langu na liwe ombi letu katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.